Jambo, karibu katika Dream Media habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Baadhi ya wananchi wa jimbo la Kisesa mkoani Simiyu wameeleza kwamba wapo njia panda kufuatia jina la aliyekuwa mbunge wao Luhaga Mpina kutorudishwa. Zaidi ya watoto 640,000 walio na umri wa chini ya miaka 5 wapo hatarini kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika eneo la kaskazini mwa Darfur nchini Sudani. Na katika michezo, kocha msaidizi wa Azam FC Kasim Liogope amesema kuwa ameridhishwa na kiwango cha timu ya taifa ya Tanzania chini ya kocha mkuu Hemedi Morocco katika mchezo wa ufunguzi dhidi ya Burkina Faso na kuipa nafasi timu hiyo kutwaa ubingwa wa michuano ya Chani. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku ya leo. Uko nami Brown Tinda. Wakati leo zoezi la kupiga kura za maoni likiendelea kwa wajumbe wa Chama cha Mapinduzi CCM kuwachagua wagombea wa ubunge na udiwani watakaowakilisha chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, baadhi ya wananchi wa jimbo la Kisesa mkoani Simiyu wamesema wapo njia panda kufuatia jina la aliyekuwa mbunge wao Luhaga Mpina kutorudishwa. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema kwamba walitarajia jina la Mpina lipitishwe kutokana na mchango wake mkubwa katika maendeleo ya jimbo hilo wakati wa kipindi chake cha ubunge. Taarifa ya Cloud Elias inafafanuliwa zaidi.
Siku za hivi karibuni Chama cha Mapinduzi CCM kilitangaza majina ya wagombea ubunge walioteuliwa kugombea katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025 kufuatia vikao vya juu vya chama hicho ikiwemo kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa NEC vilivyoketi hadi usiku wa Julai 28 mwaka huu. Orodha hiyo ilisomwa na katibu mkuu itikadi uenezi wa chama hicho Amos Makalla, ambapo baadhi ya majina maarufu yaliyotarajiwa kurejea hayakuorodheshwa, jambo lililozua mijadala mikubwa miongoni mwa wanachama na wananchi kwa ujumla. Miongoni mwa waliokosa kurejeshwa ni pamoja na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kisesa mkoani Simiyu Luhaga Mpina, huku majina 7 yakipitishwa kugombea nafasi hiyo. Leo Agasti 4, 2025, wagombea waliopitishwa na kamati kuu ya CCM wanapigiwa kura ya maoni na wajumbe katika ngazi ya kata, huku wananchi wa jimbo la Kisesa wanasema wapo njia panda kutokana na jina la aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo jina lake kutorudi kwa ajili ya kuwania tena.
Kwa jina naitwa Jafet Daniel Mahega, mwenyekiti wa wazazi kata ya Mbugabanya. Bugabanya oye! Bugabanya oye! Na masikitiko makubwa kwa kukatwa majina ya wagombea mkoani Simiyu. Kuna muonevu gani? Mbunge nimekatwa na diwani nimekatwa, na tatizo gani? Lau kata hii mnataka iende upinzani.
Naitwa Nyenja Zefania Jilasa, ni mkaaji wa kata ya Mbugabanya pamoja na kijiji cha Mbugabanya ndio ndipo nakoishi. Natokea katika kitongoji cha Mwajipanda. Sikitiko langu kubwa sana, kwanza naumia sana moyoni. Mbunge wetu tumekuwa naye kwa miaka 20. Katuletea maendeleo makubwa sana. Wananchi walikuwa na tabu za kila aina, hawana zahanati, sekondari za jengwa, miundombinu ya barabara ndio usiseme kabisa, ilikuwa ni mbovu. Ambapo kipindi kile ilikuwa tawala upinzani ndugu nani ule Andrew Cheo nani? Nani wananchi? Tumbo. Kaingia Mpina kaifanya jimbo la Kisesa liwe jimbo la pekee katika wilaya ya Meatu ambayo ina miundombinu mingi, tukisema mabarabara, alafu vitu kama shule, mahitaji muhimu kama maji, zahanati, ameifanya iwe ya tofauti sana. Lakini leo hii sasa Tulikosa ile jina.
Kwa mujibu wa wananchi hao, wameeleza kuwa hawaoni kosa lolote lililofanywa na mbunge huyo kutoteuliwa, huku wakisisitiza kuwa bado wanamhitaji kutokana na mafanikio aliyoyasimamia katika jimbo hilo. Ikumbukwe kuwa Julai 29, 2025 akiwa jijini Dodoma, katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla alitangaza majina ya wagombea walioteuliwa na kusisitiza kuwa mchakato huo ulikuwa na haki, huku akiwataka wale ambao hawakupata nafasi kuwa watulivu na kuendelea kuiunga mkono CCM. Claude Eliasim.
Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imekubali ombi la serikali la kuwalinda mashahidi wake ambao ni raia wa kawaida katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Uamuzi huo umetolewa na Jaji Hussein Mtembwa Agasti 4 baada ya kuwasilishwa hoja na wakili wa serikali Cuthbert Mbilingi ambaye alieleza kuwa mashahidi hao ni raia wa kawaida wanaoweza kuhatarishiwa usalama wao endapo taarifa zao zitafichuliwa wazi wakati wa usikilizwaji wa kesi. Resta Faris anasimulia zaidi taarifa hii.
Uamuzi huo umetolewa leo Jumatatu na wakili wa serikali Cuthbert Mbilingi mara baada ya kuwasilishwa hoja, ambapo ameeleza kuwa mashahidi hao ni raia wa kawaida wanaoweza kuhatarishiwa usalama wao endapo taarifa zao zitafichuliwa wazi wakati wa usikilizwaji wa kesi. Kwa uamuzi huo, mashahidi hao watalindwa kwa maana ya kutoa ushahidi wao kwa kificho bila kuonekana, majina yao kutotajwa mahakamani wala taarifa zao zinazoweza kuwafanya wakatambulika wao, familia zao, marafiki zao na watu wengine wa karibu yao. Aidha, serikali iliwasilisha ombi hilo kwa mujibu wa kifungu cha 194 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai CPA marekebisho ya mwaka 2025 kinachotoa mamlaka kwa mahakama kuruhusu ulinzi kwa mashahidi katika mashauri ya jinai yenye maslahi ya juu kwa usalama wa umma. Ikumbukwe kuwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu iliahirisha kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Lissu hadi tarehe 13 ya mwezi huu mwaka huu 2025 ili kuwapa nafasi upande wa jamhuri kuhakikisha mahakama kuu inatoa uamuzi kuhusu maombi ya kulinda mashahidi. Sasa serikali inatarajiwa kuwasilisha taarifa kamili kuhusu hatua ya uhamisho wa jalada la shauri hilo kutoka kwa msajili wa mahakama kwenda kwa jaji mkuu kwa ajili ya kupanga usikilizwaji wa kesi ya msingi. Imeelezwa kuwa endapo taratibu zote zitakuwa zimekamilika ifikapo tarehe hiyo, mahakama kuu itaendelea rasmi na usikilizwaji wa kesi ya uhaini dhidi ya Lissu. Restafaris, Dream Media.
Mtazamaji wa Dream Media, na kukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook na X ni Dream FM na Instagram ni Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Restafaris.
Vikosi vya Umoja wa Afrika vya usaidizi na kuleta uthabiti nchini Somalia vimetangaza kuwa zaidi ya magaidi 50 wa kundi la Al-Shabaab wameuawa katika operesheni ya pamoja iliyotekelezwa na vikosi hivyo na jeshi la Somalia SNAF katika mji wa Bariele kwenye eneo la Lower Shabelle. Eli Hadji Ibrahima Diene, mwakilishi maalum wa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika SRCC kwa ajili ya Somalia, ameeleza katika taarifa yake kwamba katika operesheni ya kuwania kuutwaa mji wa Bariele, magaidi wengi wa Al-Shabaab walijeruhiwa vibaya. Aidha, taarifa hiyo imekanusha ripoti za vyombo vya habari zilizodai kuwa askari wengi wa vikosi vya AU na jeshi la Somalia ni miongoni mwa waliouawa wakati wa operesheni hiyo. Kundi la kigaidi la Al-Shabaab ambalo lina mfungamano na mtandao wa Al-Qaeda limekuwa likisababisha hofu kubwa nchini Somalia kwa zaidi ya miaka 16 sasa, na mara kwa mara hulenga vikosi vya usalama, maafisa wa serikali na raia wa nchi hiyo. Na imearifiwa kuwa zaidi ya watoto 640,000 walio na umri chini ya miaka 5 wapo hatarini kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika eneo la kaskazini mwa Darfur nchini Sudan. Taarifa kutoka Port Sudani na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF Inatoa wito wa upatikanaji wa huduma za kibinadamu bila vikwazo ili kuzuia kusambaa kwa mlipuko wa kipindupindu ambao unaendelea kuenea kwa kasi katika eneo la Tawila jimboni Darfur Kaskazini, ambako hadi sasa wagonjwa zaidi ya 1180 wameripotiwa wakiwemo watoto 300 na vifo ni 20. Mwakilishi wa UNICEF nchini Sudani, Sheldon Yett, amesema hali ni mbaya zaidi kwa watoto zaidi ya 640,000 wenye umri chini ya miaka 5.
Na mtazamaji, huyo ni Resta Fares katika habari za mataifa mbalimbali. Na katika michezo, kocha msaidizi wa Azam FC Kasim Liogope amesema kuwa ameridhishwa na kiwango cha timu ya taifa ya Tanzania chini ya kocha mkuu Hemedi Morocco katika mchezo wa ufunguzi dhidi ya Burkina Faso na kuipa nafasi timu hiyo kutwaa ubingwa wa CHAN. Huyu hapa Ramadhani Kasim akikuletea mkusanyiko wa habari za michezo.
Wakati fainali za mashindano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani maarufu kama CHAN zikiwa zimeanza rasmi Agosti 2 mwaka huu, kocha msaidizi wa Azam FC Kasim Liogope amesema kwamba ana imani kubwa na kiwango cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilichokionyesha katika mchezo wa ufunguzi dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso, na hivyo kuipa Tanzania asilimia kubwa ya kuondoka na ubingwa wa michuano hiyo msimu huu. Akizungumza kutokea Karatu ambako timu ya Azam FC imeweka kambi kuelekea msimu mpya wa ligi kuu, Kasim Liogope amesema kwamba uwepo wa kocha mzawa Hemedi Suleiman Morocco ni moja ya kitu ambacho kinaipa nguvu Taifa Stars na hivyo kuonesha ubora mkubwa kwenye mashindano hayo, na ana imani kwamba kombe litasalia nyumbani Tanzania. Kwingineko, klabu ya Young Africans imemtambulisha nyota Mohamed Doumbia ambaye ni ongezeko jipya ndani ya kikosi hicho kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ikumbuke kwamba dirisha la usajili lipo wazi mpaka hivi sasa, kwa hiyo timu mbalimbali za ligi kuu na madaraja mengine zikifanya usajili hivi sasa kwa ajili ya msimu mpya wa mashindano mbalimbali ikiwemo ligi kuu soka Tanzania bara. Wakati Yanga wakitambulisha nyota huyo, nao klabu ya Mbeya City kutokea jijini Mbeya wamethibitisha kwamba msimu ujao bado watakuwa pamoja na nyota wao Daniel Lukandamila ambaye wamemtumia katika mashindano ya Championship na hivi sasa wamerejea kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Tuhitimishe na taarifa za michezo kimataifa ambapo klabu ya Chelsea imeweka wazi nia yake ya kutaka kuachana na baadhi ya nyota wao ambao wamekuwa hawapati nafasi kwenye kikosi hicho chini ya Enzo Maresca. Chelsea wanapanga kumwondoa kiungo wao Dewsbury Hall kuelekea klabu ya Everton ambao wameonyesha nia ya kuisaka saini ya nyota huyo wa zamani wa klabu ya Leicester City. Wakati huo pia nyota Lesley Ugochukwu anawindwa na klabu ya Burnley ambayo imerejea kunako ligi kuu soka nchini England. Na mwisho kabisa, klabu ya Chelsea wanapanga kumwachia nyota wake Carney Chukwuemeka ambaye ametumikia kwa mkopo katika klabu ya Borussia Dortmund katika msimu uliomalizika, na klabu hiyo ya pale nchini Ujerumani imeonyesha nia ya kuisaka saini ya nyota huyo. Na hizi ndizo habari za michezo, na hii ni Dream TV.
Shukrani sana Ramadhani Kasim kwa habari hizo za kimichezo. Na kabla ya kuhitimisha Dream Habari, ni kukumbushe tena machache kati ya mengi tuliyokuwa nayo kwa siku hii ya leo. Baadhi ya wananchi wa jimbo la Kisesa mkoani Simiyu wameeleza kwamba wapo njia panda kufuatia jina la aliyekuwa mbunge wao Luhaga Mpina kutorudishwa. Zaidi ya watoto 640,000 walio na umri wa chini ya miaka 5 wapo hatarini kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika eneo la kaskazini mwa Darfur nchini Sudani. Na katika michezo, kocha msaidizi wa Azam FC Kasim Liogope amesema kuwa ameridhishwa na kiwango cha timu ya taifa ya Tanzania chini ya kocha mkuu Hemedi Morocco katika mchezo wa ufunguzi dhidi ya Burkina Faso na kuipa nafasi timu hiyo kutwaa ubingwa. Na huo ndio mwisho wa Dream Media habari. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ na kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Kwa heri.